Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumie fursa hii kipekee kabisa kuwakaribisha wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia kituo chetu cha Azam TV, lakini pia wanafuatilia mubashara kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka live muda huu. Nianze kuwapongeza sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika kwa wakati na kwa kuitikia kwa wingi mkutano huu. Kubwa ambao tumewaitia hapa siku ya leo ni kueleza jambo kubwa moja ambalo tumeligawa kwenye maeneo matatu mpaka manne. Jambo lenyewe kubwa ni kuhusu mchezo wetu wa kwanza ambao tutaucheza ugenini wa CAF Champions League hatua ya mtoano kuelekea kwenye group stage ya ligi ya mabingwa. Wote mnafahamu ratiba ilipangwa mapema kabisa baada ya kumtoa Asas. Mtu ambaye tunakutana naye mbele ni either El Merreikh au AS Otoho kutoka Congo Brazzaville. Wamejipapatua wenzetu kama sisi tujipapatua nyumbani. El Merreikh ameweza kuqualify kwenye hatua hii na ndiye mpinzani ambaye Young Africans tunakwenda kucheza naye kwenye hatua inayofuatia. Mchezo huu tumechelewa sana kuwatangazia kwa sababu kubwa moja. Bado wenzetu El Merreikh walikuwa wanatafuta eneo gani ambalo watalitumia kama uwanja wao wa nyumbani. Nyote mnafahamu hali ya kiusalama Sudan sasa hivi hapako sawa. Kwa hiyo El Merreikh hata mchezo wa kwanza dhidi ya Otoho waliucheza Rwanda, na huu mchezo wa pili pia hawatauchezea nyumbani kwao kwa maana ya Sudan. Kwa hiyo wakawa wanatafuta eneo lingine la kwenda kuuchezea, na hiyo ndio sababu pekee ambayo sisi Young Africans tukawa tunasubiri taarifa rasmi kutoka CAF, na ilifika paa kwenye, wanasema kwenye deadline kabisa pale kwamba bwana, kikanuni itakuwa leo timu ngeni ipewe taarifa na mwenyeji wake, ndio sisi tukapata taarifa ule mchezo. Yaliandikwa mengi, yalisemwa mengi, lakini sisi kama club taarifa rasmi ambayo tulipokea kutoka kwa El Merreikh, mchezo huu utapigwa Kigali, Rwanda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo wa kwanza wa mtoano kuelekea hatua ya makundi ya Champions League utachezwa Kigali, Rwanda. Uwanja ambao utautumia ni uwanja ambao umepewa jina la mfalme wa soka duniani Pele. Tutafika pale Young Africans kwenda kucheza mchezo huu wa mtoano kuelekea group stage ya Champions League. Mchezo huu unachezwa tarehe 16 kama ambavyo ratiba imeonyesha. Sasa baada ya kuelekea kwenye mchezo huu, wengi wanataka kujua hali ya kikosi ikoje. Jana mmeona tulikuwa tuko Coco Beach pale, kwa mujibu wa ratiba ambayo anaipanga Master Gamondi, tulianzia pale na nikachombeza kidogo. Leo tulisikia wenzetu wa JKT Tanzania, sijui ni wao sijui ni nani, walikuwa wanataka kupita kule Avic Town wavizie vizie kipindi hichi ambako players wetu wengi wameenda kwenye national team, waje wapige pale mechi ya marudiano. Tumekaa tumewasubiria hatujawaona. Kwaona sisi klabu hii tumesogea kidogo mjini kwa siku ya jana pale Coco Beach. Nikategemea ndugu zetu wa JKT Tanzania nao watakuja pale angalau tupige hata magoli madogo, kiu yao ikatike, sababu kuna watu wana hamu ya kucheza na Max kila siku, kwa hiyo unawasogezea burudani karibu. Kwa hiyo tumeanzia jana pale Coco Beach kwa maana ya kuanza program kuelekea mchezo huu, na leo baadaye kidogo training yetu itaendelea kule Avic Town. Na kule Avic Town leo tuna session moja tu ya uwanjani jioni leo, lakini kesho kutakuwa na session mbili, asubuhi itakuwa gym, jioni itakuwa mazoezini kwa maana ya kwenye pitch pale Avic Town. Kwa hii itaendelea, na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kutoka kwenye kurugenzi yetu ya mashindano, tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa weekend. Timu gani, utachezwa wapi, tutakuja kuwajuza pia, lakini tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kama kuna timu ilikuwa inatafuta friendly match, tumieni fursa hii pia kuwafikishia habari kwamba Jumapili weekend hii tuna nafasi, unaweza akapeleka akaja mtu tukacheza naye, na si lazima iwe Avic. Yeah, hata mtu ukitaka tukufuata kufuata.
Kwa hiyo kama kuna kocha yeyote ameshawahi kulalamika anataka friendly match, pelekeni taarifa kwamba weekend Yanga tutacheza mechi ya kirafiki, ni fursa bado ipo ya kuja kuomba mchezo tutwange nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa mkurugenzi wetu wa mashindano, weekend tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Ni nani, uwanja gani, tutakuja kuwatangaza. Lakini mchezo wa kirafiki wa mazoezi, kwa hiyo inaweza kuwa ni mchezo wa ndani ambao hautakuwa broadcasted popote pale. Baada ya mazoezi hayo, swali lingine, timu inaondoka lini sasa kutoka Tanzania kuelekea Kigali Rwanda kwenye mchezo wenyewe? Timu inshallah inatarajia kuondoka tarehe 14 Septemba ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis. Ndio jeshi la Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania itasafiri kuelekea Rwanda Kigali kwa ajili ya mchezo huu. Tutaondoka kwa ndege gani? Wataondoka wachezaji wangapi? Tuwe na subira hapa, taarifa hii tutaitoa rasmi kupitia platform zetu na tutaitoa rasmi muda ambako kocha atakabidhi programu yake kwa ofisi ya mtendaji mkuu kwamba timu hii ndio nataka isafiri, na mtendaji mkuu atanipa taarifa tutaondoka kwa usafiri gani, muda gani kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Na tunaondoka tarehe 14 kama nilivyotangulia kuwaambia, tutaondoka siku ya Alhamis hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Tutakuwa na jeshi la kwanza ambalo litasafiri juu. Hii ni jeshi la technical staff na players, watasafiri kwa njia ya anga. Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi huko. Sio kama mmeelewa hapo. Tuna majeshi mawili. Tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu ahisi kwamba alijichanganya, kwa sababu kuna kujichanganya kwa kuwaza. Sasa tukamchanganye kwa vitendo, kwamba wakati wanachagua Kigali Rwanda ndo uwe uwanja wa nyumbani pale tucheze mechi nao, wanatakiwa wapate ujumbe mlichagua kwenye ngome ya Young Africans. Jeshi la juu nimemwambia linaondoka tarehe 14. Same day jeshi la ardhini pia itachomoka hapa Dar es Salaam, kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali tarehe 14. Pia msafara wa mashabiki wa Young Africans ukiwa na viongozi wa Yanga utaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Msafara huu kwa kuwa tunatumia njia ya ardhi, tutaondoka hapa saa 11 kamili alfajiri hapa Dar es Salaam. Alafu msafara huu utakwenda kulala pale Kahama. Ukishalala Kahama, msafara huu inshallah kesho yake asubuhi, pale ni masaa machache pale, tunatoboa tunaingia Kigali Rwanda. Kwa hiyo msafara utaondoka hapa siku ya tarehe 14 saa 11 kamili alfajiri. Kurudi ni tarehe 17. Sasa hii inategemea, tutakuja tutaidiscuss baadaye. Tutaidiscuss baadaye kama tarehe 17 au tuongeze siku. Tegemea na mapokezi tutakayopata Rwanda.
Tutaondoka hapa na utaratibu, kutakuwa na mabasi rasmi ambayo uongozi wa Young Africans umeandaa. Na shabiki au mwanachama au Mtanzania ambaye anataka kusafiri na Young Africans kwenda Rwanda, unatakiwa utoe kiasi cha shilingi 150,000 ya Kitanzania. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Umeelewa hapo eh? 150,000. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Kula, kunywa, kulala, hiyo utajigharamia mwenyewe. Sisi club tumechukua jukumu la kuhakikisha mwanachama wetu na shabiki wetu amesafiri kwenye mwamvuli wa club kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, na gharama zake ni shilingi 150,000. Sasa kule ni nje ya nchi kule, sio Mbeya kule. Navuka boda. Kwa lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, au uwe na travel permit. Inaitwaje ile? Ile travel permit inatolewa kwa shilingi 20,000 kama sikosei sasa hivi, ambao ukifika kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji popote pale ambako upo ukawaambia sisi tunakwenda Kigali Rwanda na Young Africans kwenye hii mechi, ukiwa umebeba kitambulisho chako cha kuzaliwa au umebeba kitambulisho sio au chako cha kuzaliwa na kitambulisho cha mzazi wako mmoja. Kama mzazi hana, kuna inaitwa ile affidavit uwe nayo. Ukiwa na vitu viwili, cheti chako na affidavit ya mzazi, wewe nitwangie simu, bwana, niko hapa uhamiaji sehemu fulani, nahitaji msaada wako nipate travel permit yangu. Sisi club tutakusaidia, utaipata travel permit yako, utakuja kujoin kwenye force ambayo inaondoka hapa tarehe 14 asubuhi kuelekea Kigali Rwanda. Narudia, ni 150,000 na klabu inakava safari ya kwenda na kurudi. Sasa ukitaka kupata safari hii, kwa sababu hivi ninavyozungumza, kabla sisi Yanga hatujatangaza, unajua Kigali Rwanda imepakana na baadhi ya mikoa ambayo ni karibu Tanzania hapa, ni karibu ya mikoa kuingia. Tayari mabasi mawili kutoka Kakonko Kigoma hiyo washajaza basi mbili hapa ninapozungumza na nyinyi, before tujatangaza sisi. Kakonko Kigoma wameshajaza basi mbili. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao mko pale Kakonko. Wameshajaza basi mbili tayari before sisi hatujatangaza taratibu, wao washajaza mbili. Wanajiandaa siku ya tarehe 14 na wao wavuke boda waingie Kigali Rwanda. Tayari Bukoba basi lishajaa pale moja, na yenyewe inajiandaa kutoboa. Mwanza kwa taarifa yao hapa pia na wao basi moja lishajaa. Kwa hiyo kimahesabu before tujatangaza tuna basi 4, Kakonko 2, Mwanza 1, Bukoba 1. Zisubiri tu siku ya mechi safari waanze wavuke waende kule. Sasa hii tufikie sisi mashabiki wa Young Africans hapa Dar es Salaam na mikoa jirani ya Pwani, Morogoro, tusiwe sisi tunabaki nyuma kwenye hii safari. Wenzetu ambao mikoa yao ipo jirani kwenda Rwanda tayari wameshaanza taratibu, na hivi ninavyozungumza tayari mashabiki wamehamasika, wameshanunua hizo ticket, wanasubiri safari. Kwa na sisi kuanzia sasa hivi hapa naenda kutaja namba ya simu, ambayo namba ya simu hiyo ukipiga itapokelewa na viongozi wa club na utapewa utaratibu jinsi ya kulipia hela yako. Kwa hiyo tujihamasishe wenyewe mashabiki wa Young Africans, twende kwenye hii safari ya kihistoria ya klabu yetu. Mimi nimekuwa sina aibu kuwaambia kwamba tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi, na ni fact. Tuna muda mrefu hatujacheza group stage ya Champions League. Hiyo ni fact, haihitaji propaganda. Sasa wa kuimaliza hii ni sisi mashabiki sasa hivi kuungana na timu yetu. Tumeshaona quality ya timu yetu msimu huu inaweza kutufikisha kwenye lengo letu kubwa ambalo tumelijenga la kufika group stage.
Yaani quality ya Young African tumeitazama kwenye mechi hizi za awali, mechi za ligi. Tumeshajiridhisha kwamba timu yetu inayo hiyo quality ya kuweza kufikia malengo namba moja ya klabu ya kucheza hatua ya makundi. Sisi mashabiki ambao Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema mpaka sasa hivi, tuingie kwenye historia ya kuivusha timu yetu baada ya muda mrefu kwenda kwenye group stage. Na hamna kitu kina thamani kwenye football kama hamasa ya shabiki. Yaani mchezaji hata awe mzuri vipi, kama hatacheza uwanja ambao atakuwa motivated na sauti za mashabiki, performance yake haiwezi kuwa juu. Sasa hawa kina Maxi hawa, kina Pacome hawa, profesa huyu, kina Hafiz Konkoni, kina Daktari Aucho wanatuhitaji sana pale Kigali Rwanda. Tena hawa wageni hawa kina yao yao hawa washacheza michuano wakiwa na timu zao toka ASEC huko. Pengine hawajawahi kucheza mechi ya ugenini wakiwa na sapota kubwa. Hii ndio ikawa mara yao ya kwanza. Tukaonyesha wachezaji wetu kweli mlitoka timu ndogo mmekuja timu kubwa. Na timu kubwa mfano wake hata mechi ya ugenini mnapata idadi kubwa mashabiki ambao wanakuja kuwashabikia. Tukienda kwa wingi Kigali Rwanda, sisi hapa Dar es Salaam tukatoka mabasi zaidi ya 30 50. Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Ndugu zangu waandishi wa habari, sijui mnanielewa. Tunakwenda Kigali Rwanda, burudani nje ndani. Tutaburudisha majukwaani, tutajaa, alafu tutaburudisha pia kwenye pitch. Yaani kule jukwaani kule inabidi Wanyarwanda wawaone kina Pacome wengi kule, kina Max Nzengeli kule, kina yao yao. Tujae. Shangwe lionekane kule nje huko. Alafu kwenye pitch tutawaambia hii sasa ya jukwaani hii ni sample. Picha kamili mliona kwenye pitch pale. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni burudani wapi? Kigali, yaani wewe ukiwa unachambua kesho Bwana Kampista usipate shida. Unapiga tu Yanga burudani nje ndani, wapi Kigali? Watakuelewa. Sisi tunaelewana? Umeelewa? Burudani wapi? Nje ndani. Burudani nje ndani. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie mlikuwa mnatumia message hapa, bwana utaratibu ukoje? Na nyie tunaye kwenye burudani nje ndani. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari mmepata fursa ya kwenda kupata burudani nje ndani, off and on the pitch. Kizungu tena hicho unaweka pale. Yaani hata ukiaga kwako kama wewe mwandishi unamwaga bosi wako, bosi nafuata burudani Kigali. Wapi? Nje ndani. Unaaga kirahisi tu hivyo. Nafuata burudani bwana. Nataka nipate burudani yangu ya safari, naondoka na timu yangu hapa, kuna viongozi njiani, tunasoma kidogo, tunakula, tunapiga picha kidogo, tunaingia hapa, tunalala kidogo kama kesho tunaamka. Yaani tunaiteka hii njia yote hii. Habari yote inakuwa sisi tu hapa. Burudani hiyo. Alafu tunaingia Kigali pale. Naingia pale tarehe 15 pale kidogo wajue kama tumeingia Tanzania pale. Piga piga bobish kidogo pale, tunaweka kidogo ujumbe wetu pale. Kivumbi na jasho kinaamshwa pale kidogo. Wanaona pale, kivumbi na jasho kimekuja kweli hapa. Kesho tunaenda kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo tunaagea burudani nje, alafu tunakwenda kuagea burudani ndani. Kwa hiyo Kigali burudani wapi? Amalizi? Nje ndani, safi. Sasa burudani nje ndani unaipata kwa shilingi 150,000 ya safari. Sasa hivi ninapozungumza unaniangalia live, andika hii namba. Ni muhimu kweli kweli. 074 0754 0754 34 66 98. Naomba nirudie 0754 34 66 98. Piga namba hiyo, jitambulishe, itapokelewa na usizungumze maneno mengi. Waambie mimi naitwa Alphonse Modest, naitaka burudani nje ndani huko Kigali. 150,000 yangu naiweka wapi? Wanachama wa Yanga na Mtanzania ambao wanataka kwenda Kigali, namba ni 0754 346698. Halo, unaambiwa halo, unamwambia mambo yasiwe mengi, naitwa fulani bini fulani, mimi ni mwananchi, na unamtajia kadi yako pale ya wanachama, unamwambia nataka kwenda kuifata burudani ya nje Ndani kule Kigali. 150,000 yangu naiweka wapi? Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama Young Africans, nafasi imekuja karibu yetu ya kwenda kuiweka historia ya klabu yetu kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Nafasi imekuja ya kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wetu kwa vitendo. Nafasi ya kwenda kuujaza uwanja wa ugenini, sisi Young Africans kutoka Tanzania tukaujaze uwanja wa ugenini, kwenda kuionyesha Afrika ukubwa wa klabu yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na inshallah juhudi hizi tutakazozifanya, jasho tutakalovuja, tutaqualify kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa kishindo. Tukienda kwa wingi Kigali Rwanda, tukafika hivyo. Acha ni clarify vizuri. Jambo la kwanza shekhe, ambalo la muhimu, sisi Yanga ukituuliza tungetamani wanachama wote tuondoke nao ambao wana kadi zao, yaani ambao wamejisajili, tungetamani hao tuende nao Rwanda. Lakini kwa sababu tupo kwenye kujenga hamasa, wewe ukiwa ni mwana, ndio nimesema mwanzoni, mshabiki, mwanachama na Mtanzania ambaye unapenda mpira. Inawezekana wewe upendi Yanga, lakini unapenda burudani ya Kigali ukaione hiyo mechi. Ruksa, piga namba za simu 0754346698, lipa 150,000, tarehe 14 tuko njiani tunaondoka. Nikaa sawa eh?
Imekaa sawa.
Lakini pia watu walipe ada za wanachama. Swali la pili. Karibu. Karibu shehe.
Ah, okay. Mimi naitwa Jadu.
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 Jado.
Jadu.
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 Jadu kutoka Mpenja TV.
Jadu Mpenja TV. Mpenja na Jadu sasa hivi eh?
Swali langu ni pengine kama sijasikia utaweka sawa. Umeeleza nauli na umeweka vizuri. Deadline ni ya kutoa hiyo pesa.
Swali zuri kabisa. Na sio kwamba hukusikia sikusema. Safari ni tarehe 14, na hapa ni muhimu, bora umenikumbusha ndugu yangu. Jamani, safari ni tarehe 14. Na tumewambia watu wanaotaka hii safari ni wengi. Kwa hiyo maana yake tarehe 12 ndio mwisho wa kupokea simu za watu wanaotaka kusafiri na Yanga kwenda Kigali. Tarehe 12. Tarehe 12 6 kamili usiku tunafunga. Tarehe 13 tunashughulikia logistics nyingine za ubalozi huko na nini, tarehe 14 safari. Kwa hiyo unaposikia sauti hii sasa hivi, mwambie na jirani yako kusafiri na Yanga kwenye burudani nje ndani, mwisho tarehe 12. Asante. Swali la tatu, Kampista.
Okay, ili timu ifanye vizuri ni wachezaji kuwa na afya. Umezungumzia baadhi ya wachezaji ambao amerejea mazoezini ama hali yake ikoje mpaka sasa?
Gift Fred jana nafikiri tulikuwa Coco Beach pale. Mliona pale, alikuwa pale. Gift Fred bwana yupo, na nitumie fursa hii pia kuliweka sawa hili jambo. Bahati mbaya sana ambayo tunaipata sasa hivi, kuna watu ambao hawajui football kabisa, lakini wamekuwa kwenye sehemu ambazo zina maamuzi makubwa na mpira wenyewe. Yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, alinunua kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba ilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Jamani, hii club inaitwa Young African Sports Club, Yanga. Hii club inabeba millions of people. Yaani mimi naona ni afisa habari hapa, nasemea millions of people. Rais wetu engineer anawakilisha millions of, sio Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu hii tena ikapost taarifa ya uongo. Yaani kwa interest ipi yani? Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa. Kwa interest ipi yani? Yaani wale tuliokuwa nao wote kweli tuache kusema hey, Pacome na tungeandika basi Pacome naye yupo, yao yao yupo. Yaani kwa interest gani yani? Tudanganye. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajui chochote kuhusu mpira, lakini Mungu awajalia, mashallah, wapo kwenye sehemu za mpira na wana nafasi, lakini hawajui. Sababu mtu akiwa anajua call up ya national team shekhe inahusishwa federation, Inahusishwa na club. Basi sisi tuamini, confirm kwa federation. Si ndio maana yake bwana? Yaani wewe uandishi mzuri ni ule unatoa kubani taarifa yako, unapata tip, alafu unakwenda kuifanyia kazi. Sio tip group team post. Pata tip. Bwana nipata tetesi Gift Yanga amedanganya hajaitwa. Okay, hatua ya pili nini? Hii timu iitwe ya taifa, hawa Yanga hawezi kuniambia ukweli. Pigia ndimbo. Piga pale kurugenzi mashindano bana. Katika hawa international players hapo, barua imekuja hapo, watakwambia. Hamtu, process hiyo pia hujui. From nowhere unaandika Yanga amedanganya. Gift aliitwa national team ya Uganda, yeye na Khalid Aucho na Gift Fred, kwa ripoti ambayo wameitoa technical staff ya Uganda, alipata wanasema ni minor injury. Mkumbuke Uganda anakwenda kwenye mechi muhimu ya AFCON qualifier. Na sisi tumuombee heri. Tupo naye kundi moja. Tu declare tu interest hapa. Ikiwezekana afungwe. Au ikiwezekana mechi isiwepo kabisa, wafutwe wote. Ndio tunaombeana hivyo. Sababu sisi tunaenda ugenini na Algeria. Mechi ya Algeria cha kwanza Mungu tusaidie, pia tuingize timu. Ndio tunakwenda Algeria. Mimi nimekaa asubuhi nasikiza uchambuzi leo kipindi kimoja hapa. Mchambuzi gani akasema kwamba akawa anatoa rekodi za Algeria kwenye ule uwanja. Kwamba Algeria kwao sijui kutoka mwaka fulani hawajawahi kufungwa, anaelezea. Nikasema huyu jamaa kwa nini anatutisha? Sisi tunajua hawa ni Algeria, huna haja ya kutugia vitu. Wewe tuambie tu Mungu tusaidie tukashinde. Yaani huna haja ya mchambuzi, tume tuone una data. Algeria si kufungwa kwao ngumu, tunajua, wewe usitutishe. Kwa hiyo sisi mchezo huu wa mwisho wa Algeria huu, ya Rabbi tusaidie, tunaingiza timu. Umeelewa? Tunakwenda kupambana nao. Hamna haja kuogopana. Hajafungwa miaka 10, shauri lake. Sisi ya Rabbi tusaidie, tutakwenda. Kwa hiyo Uganda tunatafuta naye nafasi. Alafu damage ikawa kubwa zaidi. Bwana wewe baki na option nyingine, kalikaa vizuri. Maana alikuwa jela muda mrefu. Amerudi jana, amekimbia pale kidogo, leo atakuwa Avic, aendelea na training. Ilikuwa ni minor injury ambayo benchi la ufundi liliona hakuna ulazima wa kulazimisha kumtumia. Ndio maana amerudi. Sasa watu wasiojua mpira ndo hao. Nimesema kutokujua mpira, je, muelewe hii terminology. Kutokujua mpira sio mpira unaoona ukichezwa. Inawezekana ukaenda uwanjani, kwa mfano pale Benjamin Mkapa au Azam Complex, kila mtu pale akienda anajua mpira. Kwa sababu anauona. Anamuona Maxi, anamuona Yao, unauona mpira. Lakini mpira kuujua, kuuelewa nje ya pale ndio ninachokizungumzia hapa. Yaani kuelewa kwamba okay, national team call ups zinakuwaje? Procedure gani zinapitia player na timu ya taifa. Hivi nyewe niwaambie mfano, hamjawahi kushuhudia duniani player ameitwa national team na akarudishwa. Mfano siko mingi, basi huko mbali. National team ya Tanzania hamjawahi kuona nyinyi. Mtu kaitwa baada ya siku kadhaa, mwalimu kaona bana huyu hayuko sawa. Nimempima hapa afya yake, naona hayuko sawa, leteni mwingine. Hivi tu.
Anthony imekatwa juzi.
Anthony wa Brazil. Si Anthony pia Brazil kaitwa huko, kapata mambo yake, ila hahusika na mpira. Kakatwa na yeye pale. Kwa hiyo na msemaji wa Arsenal angesema Manchester hongo.
Lakini Ali, sorry.
Si unaelewa bwana? Ngoja kwanza nimalize hili jambo. Umeelewa? Kwa hiyo kuelewa mpira ndio naozungumzia procedure zake. Yule mtu nazungumza hapa niko serious. Ametoa taarifa ya ovyo. Unajua kuishutumu taasisi kama Yanga kwenye jambo lile linahusisha utaifa wa timu nyingine, shekhe, sio jambo dogo. Ni vile tu tunachukuliana poa hapa. Lakini ile ni serious kabisa. Mtu anaandika kama Yanga amedanganya kwenye call up ya timu ya taifa, na baadhi ya waandishi wa habari nao mlichukua mnaenda nalo. Na hapa sio tupo hapa wengi hapa. Kuna online nyingine hapa mic zao zipo lakini zimo huko. Mic lakini mmo ndio hao wanatoka huko wataanza hapa. Utasikia story ambayo haimo hapa, watapandisha. Lakini jamani, kuna vitu tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuupa hamasa mpira wetu. Tunaelewa kuna hizo hamasa, kuna utani wa hapa na pale, lakini serious issue kama hizo before hujazisema, make sure umezifanyia research, umejiridhisha kweli hili jambo halipo. Yaani isiishie tu wewe kuwa na bando na simu ukafanya unachokifanya. Make sure umejiridhisha kweli kweli, una data unaweza ukasema. Nje hapo na matani yako mengi. Utani uko mwingi sana huo watani wa jadi. Taniane. Lakini unapotoa serious information ambayo unajua kabisa hii unakwenda kubadilisha direction ya story yenyewe kwa nia mbaya ya kuichafua taasisi. Huo hauwezi tena kwa utani huu. Wewe unavuka level nyingine huu. Kwa hiyo niwaambie Gift Fred yupo na taarifa yake ni hiyo, na kama nilizungumza hapa mnayaona sio? Na nyie pia ni waandishi, take initiative, fuatilieni mwapa leo procedure za national team call up, hasa hawa wachezaji wa kimataifa. Fuatilieni. Hamwezi kuwa waandishi na Tanzania hapa hamna connection Uganda, itakuwa jambo la ovyo na hiyo pia.
Ali, kwenye ripoti kwa maana ya wachezaji ambao wameitwa, pamoja na kwamba ameweka wachezaji wawili, Aucho pamoja na Gift. Gift ukiangalia kwenye peji ya Uganda wenyewe, Gift hayupo. Umemshambulia mtu ambaye amepost, simjui ni nani. Lakini kwa mujibu wa uandishi wa habari kafanya kitu ambacho kiko sawa sawa, kwa sababu hayupo kwenye list ya wachezaji. Sasa nyie mlitakiwa mtoke sasa, pengine mtuambie hajaonekana kwenye list ya wachezaji ambao wameandikwa. Aucho yupo, mmempost. Gift hayupo. Kwa nini msitoe ufafanuzi?
Yaani wewe nilitamani ile swali uliulize kwa mic ili Watanzania wajue ni nani kauliza na wakukumbuke. Kwa sababu nilichokielezea hapa shehe, wewe umerudia mule mule.
Naitwa Lugano Israel. Naitwa Lugano Israel.
Nimekwambia procedure. Yaani kwa mfano, nikwambie kitu. Sio mfano gani nikupe unielewe kirahisi. Yaani Uganda walichokifanya, waliita timu yao, si ndio? Kwa mfano nikupe taarifa ambayo sisi tulipost national team ya Uganda imeitwa. Fuatilia kwenye taarifa ambayo nimeona sio nikaipata. Fuatilia taarifa date ambayo call up ya players waliitwa. Umeelewa? Number 1. Alafu fuatilia date ambayo Uganda ametangaza kikosi chao. Ziko sawa?
Yeye kachukua hizo tangazo ambazo kila mmoja ana haki ya kuipata.
Shehe, ziko sawa? Sina kuuliza shehe, taratibu tu, ziko sawa? Haziko sawa, si ndio? Maana yake call up za national team zilifanyika wiki moja kabla Uganda hawaja submit final squad. Na ile post ya Uganda ukiitazama PTA mtaona imeandikwa final squad ya Uganda inasafiri kwenda Niger. Very simple shehe. Nimekupa sasa assignment wewe kama mwandishi. Do research. Yaani usiishie wewe kitu kimepostiwa pap na wewe pap pap. Fanya research shehe. Yaani tumepost Yanga, wewe una mashaka ya taarifa Yanga. Fanya research ili wewe mwandishi ufanye kazi yako, jiridhishe. Sasa kama na wewe tena ukiona mpandisha Instagram na wewe Lugano unachukua na wewe unaweka, hawezi kwa waandishi wa Lugano.
Ndio maana nikasema Uganda wenyewe walipost, kwa sababu mwenyewe niliona wamepost.
Nimekwambia sasa shehe.
Sehemu gani penye haki ya kupata kama sio wale wanaohusika wakapost?
Shehe. Naona wewe unielewi Lugano.
Nimeelewa, tumalize basi.
Baada ya hii press tutafungua press nyingine mimi na Lugano, mchukue hizo material maana wanataka shule naona. Tampa darasa. Jamani nawakumbusha, nimejibu swali lako bwana Gift eh? Liko sawa kabisa eh? Liko sawa. Basi.